Bado tunaendelea na updates za usajili, mtazamaji wa Khamsa TV. Kwanza kabla sijakujuza mengi nilionayo siku hii ya leo, na kusihi tu wewe cha kufanya ni kuhakikisha umesubscribe alafu umebonyeza alama ya kengele hapo, alafu itakuwa inapendeza zaidi, tutakuwa tunasomana zaidi katika comment. Nimepata hizi penyenye, kuna mtu kanipenyezea kutoka pale pale klabu ya Simba. Unajua taarifa hizi za usajili lazima uwe na vyanzo ambavyo vinakuletea taarifa za kuaminika, na ndio maana unaona sisi za usajili huwa hatukuletei mara kwa mara, kwa sababu lazima tufuatilie afu tuone ukweli wake. Nakumbuka tumekwisha kuletea taarifa nyingi tu zikiwemo zile za kina Fondoh Che Malone wa Simba na nyinginezo, Maxi Mpia Nzengeli, zote naamini ulizipata hutokea hapa zikiwa za moto tu. Sasa chanzo changu kinaniambia Simba jana usiku majira au ngoja nistaje muda gani, manake nitakuwa namkosea hata aliyenipa taarifa hii. Jana usiku bana, Simba wamepokea mchezaji raia wa Zimbabwe. Unamjua huyu ni nani? Ngoja sasa nikutajie kwanza. Anakwenda kuwaweka benchi wachezaji kibao pale Msimbazi. Ujio wake huenda ukaenda kung'oa baadhi ya nyota katika klabu ya Simba, kama ambavyo pia vyombo mbalimbali vya habari navyo vimeandika kuhusiana na ujio wa nyota huyu. Juzi unakumbuka kulikuwa na taarifa kuhusiana na Clatous Chota Chama kwamba kocha ameanza kutomuelewa kabisa mchezaji huyu, kwamba haendani na falsafa zake, haendani na kile anachokitaka kocha Abdelhak Benchikha, hasa hasa kuhusu nidhamu. Sasa kuna nyota ambao huenda wakaondoka katika klabu ya Simba. Hii nakupa akiwemo Chama pamoja na Moses Phiri. Lakini hizo sio ambazo zimetuleta siku hii ya leo. Leo acha tuguse huyu bwana anayekuja. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza namba zaidi ya 4. Yaani ukimweka uwanjani ni mithili ya wachezaji kama nani hivi? Kama Augustine Okra, ana uokra fulani hivi, lakini anacheza position zaidi ya 4. Yaani ni mchezaji ambaye kocha mwenyewe ndo ataamua amchezeshe kwenye position gani. Alafu pia chanzo changu kinaniambia huyu ni mchezaji ambaye ni pendekezo la kocha Abdelhak Benchikha pale katika klabu ya Simba. Na ni mchezaji ambaye ametua usiku wa jana, lakini uongozi ama wale waliokwenda kumpokea kutoka klabu ya Simba wamemficha kweli kweli, hawakutaka hata picha apigwe. Yaani picha yake imekuwa nadra kuipata, lakini unaambiwa ametua pale pale airport. Wataalamu wa mambo wamekwisha muona nyota huyu, na mimi nimepenyezewa hii kutoka Msimbazi, sikwambii ni nani kanipa. Huyu bwana anaitwa Michael Charamba. Amewahi kuitumikia klabu ya Chicken Inn ya huko nchini Zimbabwe, na ni mchezaji ambaye unaweza ukasema ni kiraka. Yaani kama nilivyokuambia anacheza namba zaidi ya moja. Amekitumikia kikosi cha Chicken Inn kule Zimbabwe, amecheza kwa mafanikio makubwa, kwa ubora mkubwa wa hali ya juu, na ni mchezaji ambaye anavutia makocha wengi. Inasemekana kwamba kocha Abdelhak Benchikha baada ya kuona kuna wachezaji pale Msimbazi wanapaswa kukaa pembeni kwa upande wake na hawana nafasi kwa upande wake, nyota wa kwanza kumpendekeza kwake ni huyu bwana mdogo. Nimemfuatilia, amezaliwa mwaka 1996 mwezi April, na ilikuwa ni tarehe 14 huko nchini Zimbabwe. Sehemu moja, wale wataalamu ambao wamefika huko Zimbabwe watakuwa wananikumbusha hapo kwenye comment, panaitwa Kwekwek. Utaniandikia kwenye comment hapo kama nimekosea kuitaja hii sehemu, lakini mimi mwenyewe nimeifuatilia zaidi kujua miaka yake. Unajua Afrika wachezaji wengi huwa wanadanganya sana kuhusu miaka yao. Ni mchezaji ambaye anacheza nafasi zaidi ya moja, yani anacheza nafasi zaidi ya 4 uwanjani, na ni mchezaji ni kiraka ambaye akija pale Msimbazi anaweza akagusa hata nafasi ya Chama. Yaani kama huyu ana uwezo wa kugusa nafasi ya Chama, maana yake nafasi ya Chama pale Msimbazi haipo tena. Sawa, ni taarifa tu hizi, wacha nikupe. Lakini Clatous Chota Chama tunafahamu ameitwa kwenye timu yake ya taifa, lakini walikuwa na msuguano na kocha Abdelhak Benchikha Na mpaka kocha kuuambia uongozi umtafutie mchezaji mwingine mwenye uwezo kama wake au kuzidi yeye. Na kocha huyo huyo Abdelhak Benchikha kampendekeza huyu bwana Michael Charamba, maana yake ni kwamba ameona kuna kitu hapa. Sasa gazeti la Mwanaspoti pia limeandika kwamba kocha wa Big Bullets ya Malawi, kocha huyu Mzimbabwe Kalisto Pasuwa, amekwisha mzungumzia mchezaji huyu ambaye urefu wake ni mita 1.74 na ana kilogramu 68. Anatumia zaidi mguu wa kulia uwanjani, na kocha huyo amesema kwamba Simba kama itamchukua kiraka huyu itakuwa imelamba dume kutokana na jinsi ambavyo anaweza kutumika kwa nafasi tofauti kisha akacheza kwa ubora mkubwa. Kocha huyo ameendelea kusema kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushawishi kila kocha katika kila timu anayofundisha. Yaani uwezo wa kumshawishi kocha ni kuwa na uwezo uwanjani. Sasa yeye ana uwezo uwanjani. Kocha Pasuwa ambaye ni moja kati ya makocha wakubwa huko Zimbabwe amenukuliwa na gazeti la Mwanaspoti akisema kwamba dirisha kubwa la usajili aliwahi kufikiria kumsajili mshambuliaji huyo katika klabu ya Nyasa Big Bullets, lakini alikwama kutokana na bajeti ya usajili ya klabu hiyo. Wamemnukuu hapa kwenye quotation kocha huyo akisema, namjua Charamba, ni kijana wangu, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Kitu kinachompa thamani kubwa ni namna ambavyo anaweza kubadilika kwa matumizi tofauti tofauti, halafu akayafanya kwa ufanisi. Ameendelea kusema kama Simba wamempata kwa ajili ya kikosi chao, nadhani watakuwa wamempata mchezaji mwingine mwenye kipaji kikubwa hapa katikati. Niliwahi kumpendekeza wamlete hapa Malawi, lakini naona uongozi ulikwama kutokana na bajeti ya klabu na thamani ya mchezaji huyo. Sasa ujio wa Charamba huenda ukaenda kumng'oa nyota Clatous Chota Chama, imetajwa hivyo kuziba nafasi yake. Manake hata mimi mtu alonipenyezea katika chanzo changu taarifa hii amegusa jina la Clatous Chota Chama. Wanasema Simba na Chama ni kama Big G iliyoisha utamu. Yaani Big G ukiwa unaitafuna unaona utamu, ndo Chama alivyokuwa mtamu. Lakini sasa hivi imefika wakati Big G imeisha utamu, Simba wanataka waiteme. Na mimi niligusia kuhusiana na taarifa hii ya Chama. Ama hakika hata kamati ile ya nidhamu ya klabu ya Simba imeonekana kuwa na vikao vingi mpaka hivi sasa, na nimekuwa nikiwatafuta na wasiliana nao mara kwa mara, lakini wananiambia nisubiri, bado swala lake lipo ndani ya kamati, hawajafikia hatua ya kutoa taarifa juu ya kile ambacho kimeamuliwa au kinatarajiwa kuamuliwa. Lakini wakati huo pia wakasisitiza kamati kwamba ni swala la kinidhamu limeletwa na klabu ya Simba, kwa hivyo wao watalipeleka kwenye klabu ya Simba, alafu klabu ya Simba ndo wataamua watoe taarifa kwa umma au wafanye maamuzi wao kama wao, ila kamati haina mamlaka ya kutoa taarifa kuhusu Chama. Sawa, ni hizo updates ambazo nimezitaja kuhusiana na mchezaji huyu, na nitakuja nikuletee pia, ngoja nimfuatilie zaidi, nitakuletea updates juu ya namna ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa. Bila shaka umeweza kumfahamu bana Michael Charamba ambaye anatua katika klabu ya Msimbazi, klabu ya Simba. Amekwisha tua na hivi sasa anaweza akaelekea huko Zanzibar kwa ajili ya kutangazwa rasmi wakati mashindano ya Kombe la Mapinduzi yakiendelea kushika kasi pale uwanja wa Amani. Unakumbuka mara ya mwisho Yanga walimtambulisha Augustine Okra. Sasa Simba nao wamesema ndani ya hizi siku mbili watatambulisha vyuma. Usishangae akawemo huyu Michael Charamba. Hii ni Khamsa TV, Khamsa Updates. Mimi ni Khalidi Msabaha. Ciao.